Sayuni TV.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu sana kwa zawadi aliyonipatia tena. Haikuwa rahisi, lakini kwa mkono wa Mungu imewezekana. Nawashukuru sana wahudumu waliopata kibali cha kuja nyumbani kwangu kipindi na mimba ya mtoto huyu ina mwezi mmoja. Walikuja nyumbani kwangu wahudumu wakafanya huduma ambayo ilikuwa ni kubwa sana. Yaani kupitia wahudumu waliokuja nyumbani kwangu kuna vidonge nilikuwa nimepewa vya kutumia mpaka mimba itakapokuwa kubwa. Kidonge kimoja shilingi 2000 na nilikuwa nakutumia kila siku. Lakini wahudumu waliofika nyumbani kwangu vile vidonge sikutumia hata ndani ya mwezi. Wakasema usitumie vidonge kwa sababu ndani ya vidonge kuna shida inayotengenezwa ndani ya mtoto. Kwa kweli namshukuru sana mama yangu Mama Witi Mkwabi na dada pale, Mungu ambariki sana. Dada yangu pale, Mungu abariki sana. Jamani, mkiona wahudumu walioko mahali hapa, msiwaseme vibaya bali muwaombee tu. Hata kama wakiwakosea lakini muwaombee. Nawashukuru sana wote walioniombea. Nilikuwa na hali mbaya sana. Haikuwa kawaida. Nimwambia Mungu ukinivusha kwenye hili nitatoa nadhiri. Niliweka nadhiri yangu ambayo ni vilinda. Namshukuru Mungu nimeitimiza na nimeifikisha mahali hapa. Namshukuru Mungu sana. Na pia namshukuru Mungu sana. Haukuniacha, uliniombea. Mpendwa, haikuwa rahisi. Daktari kukwambia tumia, kwambia achana na vidonge, utajifungua salama. Walipambana na vita kubwa sana nyumbani kwangu, lakini ukimwamini Mungu tu yote yanawezekana. Nikutie moyo wale wako mahali hapa. Ukija mahali hapa, zama kwenye hii madhabahu. Usimwangalie mwanadamu, mwanadamu hakusaidii chochote. Lakini Mungu aliyoko mahali hapa ni Mungu anayeweza tu. Nikutie moyo kwa kwamba hakuna jambo la ambalo kumshinda Mungu. Mungu wetu anaweza na anaweza na anaweza. Leo Mungu amenipa mtoto mwingine tena wa kiume, anaitwa Boniface, mtoto mzuri sana. Heshima na utukufu namrudishia Mungu. Amina.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Nina furaha iliyopitiliza sana. Kwanza ni mshukuru Mungu kwa matendo yake makubwa ambayo Bwana anazidi kuyatenda kwenye familia yangu. Hapa nilipo nina amani sana kubwa kuliko unavyofikiri wewe. Familia yangu inazidi kunipa baraka, inazidi kunifurahisha kila panapoitwa leo. Mimi ninafurahia maisha. Bwana asifiwe. Ninamfurahia Mungu wangu aliyenileta mahali hapa. Hakika ninakuwa vizuri mahali hapa. Mimi nilizaliwa mahali hapa kama ufahamu, na ninazidi kukulia mahali hapa. Mabadiliko yangu kila mtu anayaona na mimi ninapendeza. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa zawadi ya pekee ambayo alinipatia mwanamke mzuri na pia ananiletea watoto wazuri. Licha ya kuwa changamoto zimekuwa ni kubwa, mimba hii ilitaka kukatisha uhai wa mwanamke huyu. Mara nyingi imekuwa ikitishia hii mimba kutoka, lakini na mambo mengi yalitokea humu katikati. Lakini tunachokijua hata sasa Bwana ni Ebeneza. Amefanya, ametangaza ukuu wake wa namna ya ajabu sana. Nitashindwa kuelezea historia yote ilivyokuwa, lakini ninachokijua sisi tuna ushuhuda mkononi. Bwana Yesu asifiwe. Pia nipende kushukuru baba yangu, hakupenda kuniacha baba mchungaji. Baba, ninakushukuru pindi tulipokuwa tunakusumbua kwa simu usiku na nyakati zote hukutuacha baba yetu. Hakika wewe ni baba mzuri, unatulea watoto wako vizuri. Hujabagua mwenye nacho au hana, mwenye wadhifa au hana, lakini umekuwa ukitulea vizuri kwa nafasi tofauti tofauti. Babangu, mimi ninakushukuru na kila siku ninakufurahia. Ninaona matokeo makubwa kupitia wewe na ninaendelea kwa kupitia wewe. Maombi yako ni makubwa sana. Hukutuacha kwa chochote kile, si kwangu tu na hata kwa wengine. Pia nishukuru jumuiya ya Masanga, mmefanya jambo kubwa sana kwangu mimi, sio kwangu hata na kwa wengine, lakini naona mlichokifanya kwangu ni kikubwa sana. Mungu awabariki sana kwa namna ya ajabu mno. Lakini pia nikushukuru wewe mpendwa baba, asilimia 98% ya mahali hapa ni watu ambao walikuja kunipongeza wengi. Tulipokea simu nyingi, watu waliingia na kutoka nyumbani kwangu. Hakika baba, mimi uyatima sina. Nina dada zangu humu wamo, nina baba zangu, nina mama zangu, nina majirani wazuri. Hakika sikutumia gharama kubwa sana kwenye maisha haya, kwa sababu ninao ndugu wazuri, nina kanisa zuri na madhabahu inayotembea. Bwana asifiwe. Ninamshukuru sana Mungu na leo nina furaha, sifa na utukufu nimrudishie Bwana Yesu. Amen.